Pa Bugo Nord, mwalimu na Bi Margarita kisha kuona mizozo ambayo inaendelea kati ya wakaaji, walifikiria ni vizuri kuelezea wakaaji historia ya jimbo. Mwalimu anatafuta namna anaweza andaa vikao kwa kuongelea kuhusu historia ya jimbo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Mkundi ya kijeshi ya Hodari Kakule, wakati anakuwa pembeni ya Hodari, anakuwa kichochea kusitaki wanajeshi wa etranger, mpaka Hodari alifikia kuamua kama wanajeshi wa etranger hawastahili kupewa hata kama ilikuwa ahadi yake. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Hapana Kivumu, inaruma sana kuona Hodari anafanya ubaguzi ya hivi.
Kabura, acha kulia.
Hapana kabisa, siwezi kubali vya hivi mie, hapana.
Unazani kulia njoo itabadilisha mambo yenye ishafanyika?
Hapana yangu.
Hodari aisha gabulia mashamba akapatia baaskari bazaliwa hapa Bugo, akatuma shie ba étranger.
Hata kichwa inaanza niluma mie kabisa.
Haina maana kulia juu haitasaidia kitu hata.
Hapana Kivumu, inaruma sana, siwezi itika vya vile.
Nini? Si ushushe sauti basi.
Hapana, hapana, siwezi shusha sauti, siwezi kubali vya hivi.
Shusha sauti, unasema utakubali basi uko na cha kufanya tena.
Useme vile Kivumu rafiki yangu. Iko sawa vile na wewe hauhangaike kidogo. Hata kama moyo inanivimi nataka pasuka hata. Haukumbuke wenzetu bali walikufia kwa mavita ya Hodari.
Utafanya nini? Mimi najua, lakini niko na kuonyesha kama hakuna cha kufanya.
Nawe hauhangaike hata. Unionyeshe, uko nionyesha nini? Uko nionyesha nini?
Kabura.
Hakuna cha kufanya. Hakuna cha kufanya kusema nini? Angalia, haiko mie huyu mwenye mimi nakuwa kalicho. Nilizaliwa na macho mbili sawa watoto wengine.
Unakuwa hai, hauwezi sema na sauti ya chini. Manake hauwezi waza kama kwa mwenye anaweza tusikia na aenda ambia Hodari.
Sauti ya chini, nishusha sauti. Abasikie, mwenye anapenda sikia sikie tu.
Kisha inatuletea shida.
Shida gani? Shida gani vitatuletea? Sihangaike. Mtu akufake mara pili nisha kufa. Hii kugabura mashamba akagabulia wengine kisha shia anatuimba wa étranger. Si ya kufa ile basi. Kivumu kama wewe uko na boga ya Hodari, mimi hapana. Kwanza mimi naona na heri mtu ajitokee mwa hii kundi ya kijeshi ya Hodari.
Nyamaza Kabura. Angalia tuingie humu muhema yetu kuti tuongelee ndani mtu ajuake.
Mtu ajua. Mimi sihangaike na vile vya kumsikia hata Hodari.
We! We ni nani?
Wewe Kakule wewe uko hapa uko fanya nini hapa Kakule?
Ah, kumbe we ni weka kule. Unaishtura, nilikuwa nadhani Hodari njoo aisikia gisi Kabura iko na muteta juu.
Sikia sasa. Bwana Kakule, hata na wewe niambie. Sina sherehe ya kusema. Manake ni mzuri yenye Hodari tufanyizia share wa étranger.
Hapana, Kabura iko tu na sheria. Iko na sheria tu ya kuanza kama mimi nilikia baona kusudi tuongee.
Tuongee.
Ah.
Manake na share wa étranger kuko gisi tunaweza pata mashamba.
Kabura, sidhani kama kuko gizi yengine, lakini nilisikia vyote venye mulikuwa naongea hapa. Ah, hata na mimi ile kitendo yenyewe Hodari alifanya iliniruma sana sana tena sana.
One sasa. Nilikuwa nisha tumainia kisha nakuya tuongee nini? Na japo shie ba askari wa étranger ma hii kundi ya kijeshi hatukupata kitu. Akosi ilikuwa tuambia kama tutatupatia kipande kwa ile shamba yenye Hodari alikupatia.
Omwe vile ingekuwa vile.
Kabura, mimi naona kabisa uko na lazima ya shamba. Haujui kama kusudi mie nifike humu muhema yenu, nilikuwa nishajificha quelque part, nishajikwense juu msinione. Eh bwana, nilifanya yangu yote juu ya kufanya nini? Ya kuwatetea na nyinyi mpate kwa ile mashamba. Lakini Hodari hakupenda mpate kwa ile mashamba. Alikatala.
Nini?
Ndiyo.
Unasema tutea vikashindikana.
Bongo yake ile.
Kisha unakuwa tuongee nini? Akose unakuwa tusimanga juu si ba étranger tulilambulia zero.
Hapana, ile ndio sipendi sikia hata. Injustice. Hawe kama injustice inalumaka sana kuroho wewe. Hapa kwenye unaniona. Na mie usiniambie tabia vile, usiniambie tabia vile. Kama mtafunga mikono yenu na hamtafanya kitu. Hapana. Ona sasa, nilikuwa jua kubaunga mkono kisha nyinyi mnatanza kufanya barafiki.
Ah. Mama eh. Kumbe sina hata kiatu ya kutakata ya kuvala saa hii. Ah. Hasa hapa mimi narisikia kuchelewa ku centre vraiment. Na kitu nafanya nifikia ku saa hii.
Eh, mwalimu jambo.
Eh, jambo Merveille. Maraba. Unafika hapa saa hii. Na mara moja napitia mshambre yangu.
Ah, unisamee basi kama nafaa mbaya kukuta timu shambra yako. Bon, ndizi kala tamu salon.
Non, haiko hata problème. Kama nimeuliza vile, ni juu inakuwa siku za mingi aufike hapa. En tout cas sikuwa nawazia kama unaweza fika hapa saa hii.
Sawa, merci beaucoup.
Ah, maki umefika hapa tu niko naangalia kama navala kiatu gani, bia mingi biko buchafu. Ah, ni hatari basi. Bia mingi si abisukula hata basi.
Kweli.
Eh, asa ni haya masiku.
Ah, niko tu mwalimu, mais siko bien.
Jua nini?
Si niko na regrete ile siku nilifikiaka kiasi ya kukwacha nje mbele ya mulango. Ilo tejo nilikuwa na wazio kunatoka na chef wa Bugo Sud.
Ah, Merveille. Nilielewaka reaction yako ile siku. Lakini na mie vraiment nilikuwa nisha exagere sana, jua wakati ya mingi sana.
Nilikuwa naanza consacrer hayo kushughulikia ba déplacés, kufuatilia projet ya ulimaji na vijana na pia ile kukaribisha Margarita mpaka mimi nakosa wakati vraiment ya kupitisha pamoja na wewe.
Aha. Heureusement peko naona kama ile ilikuwa makosa.
Hata hivi.
Na yo roho inaniluma sana wakati mnakumbuka gisi ushaniachilia.
Non, chérie, siwezi kuachilia chérie wangu Merveille. Ni juu mimi nakuwa tu sensible sana kwa magumu ya watu bengine. Vraiment, siwezi weza ona watu biko banateseka, kisha nibakie tu indifférent, mais franchement, wewe tu nyongali na occupé première place moro yangu.
Kweli.
Je t'aime tellement, mon tendre cœur.
Oh. Merci beaucoup chérie kunirassurer qu'on na compter kumi.
Si je t'en prie, chérie.
Ah, vraiment mimi naelewa kama uko na roho ya upendo.
Ndiyo.
Na ndio maana unaweza saidia batu. Hata na mimi wakati ya shida unanichukuliaka.
Basi ndakosa ye kushughulikia lakini chérie wangu, Si niko pale juu yako.
Ndiyo.
Vraiment si achangeaka hata kidogo.
Okay. Bon, asa ujikaze malgré kushughulikia batu mingi benye biko na magumu, usikuwe na sababu kuprendre soin na weye, s'il te plaît.
Ah. Ah. Sawa, nishasikia chérie.
9h30 déjà, mama Natachelewa.
Eh, unatachelewa? Oh là là.
Mwalimu?
Oui?
Mimi naona tableau ya bien sana. Ah.
Unaipenda?
Ni akiana, ije tambelire nyumba yetu sasa tunaoana.
Ah bon?
Ndiyo. Mwalimu, njua yeye hivi tena.
Ah, chérie, kuko shida?
Ah, si mbona mimi naona tena signature ya Marguerite kwa tableau. Mara utanifasiria nini tena?
Chérie, vitu viko hivi. Ile ni cadeau alinipatia juu ya kuniencourager kufuatana na gizi niko nafanya maeffort mbalimbali juu ya kuunganisha vijana ya kabila mbalimbali. Ni ile tu chérie.
Asa, Jani alichagula tu tableau yenye kuko mikono mbili ye na kamatana saa ya bamuru.
Ah. Ah, s'il te plaît Merveille. Binakuwa tena haya lakini. Mara sio tena nikufasirie namna gani juu nielewe. En tout cas, apparemment hauniaminie tena.
Mutima rafiki yangu.
Karama.
Sio hata nakupatiaka nini maisha yangu yote mimi nakwambia.
Jua nini Kambale?
Ulifaa bien kunievite hapa rafiki yangu. Eh? Tena mwaka bare kamupe kalifungula pa Bugo no. Wewe uko eve sana rafiki yangu.
Mbona hata sikushinde Kambale?
Aye tu.
Wewe ndio unachoka tumafasi twabie hapa Bugo.
Ah, inafaa kujipatia raha maisha. Muko magumu ya mingi sana mimi nakwambia.
Ndiyo. Hata hivi hauseme bongo.
Lakini sasa, mbona ile service tupatia komanda shakawa sana?
Shida yako kwake njo na patience. Si njo huyu.
Mungu wangu, one pumbafu na mwanga pombe yangu. One pumbafu banduku. One mwanga yote.
Pole pole. Ye baba we.
Sio hata enjo bosi wa ibari aliangaje ka déplacer kwa kutoka Bugo City kakiwerewere tu mtupu kaona kana mwanga pombe yangu.
Kambale, unazaenda mbali. Acha kwanza kuchambana vile. Shuka hii tupombe kidogo nyana mwanga hivi kabisa. Njo paka useme mbaya vile.
Kweli mutima pombe kidogo. Njoo unasema unasababu kiu niko nao rafiki yangu.
Ndiyo.
Niko na kiu ya mingi sana. Na tena zima siku sipate tena hata franga juu tu ya ba déplacer kwa tuvamia huko kwetu Bugo Nord.
Kambale, basi ni kutuvamia.
Ndio ni kutuvamia mutima.
Unasababu kisiba huku ni kutokana na vita nyeko Bugo City. Sha Kambale, hakuna mwenye nafurahia maisha ya ukimbizi. Mbona unataka njo exagere kuonesha kama ba déplacer njo chanzo ya shida yetu yote?
Mimi nakwambia watu wa Bugo City hakuna kitu wanajiwezeaka. Hakuna kitu apart tu kutuletea insecurity na mashida za mingi mingi huku kwetu. Kwanza hata hivi habiko hata vya mupi. Haiwezi hata nishangaza. Mimi nakwambia mutima.
Jue nini?
Tangia zamani watu ya Bugo Sud ndio tu walikuwa leteaka watu ya Bugo Nord ma probleme ma probleme ma probleme kila siku mimi nakwambia.
Aha, mimi naona kama Bi Margarita alikuwa na sheria ya kusema kama ni lazima vijana bazungumuze kuhusu historia ya makabila mbalimbali juu ya hii regio yetu.
Sheria gani?
Juu niko naona kila mtu iko tu na shibururia burangeti ngambo yake.
Bila bina hata maana mutima. Habina maana.
Habina maana.
Nani njoo sababu roho mbaya watu ya Bugo Sud? Nani? Mwa dunia yote nani mwanahesabu? Na ule Margarita ni wakwambia mutima. Iko ndio natafuta gisa kuproteger watu ya Bugo Sud.
We Kambale.
Ndio, anaishi nabo siku za mingi sana, si ni watu yake.
Manake unawaza kama historia ya kwenu njo ya kweli.
Ndio.
Me ya bengine ni ya bongo.
Ndio.
Mbona mimi wakati nifika hapa na mimi natoka Muhumuru, nilikuwa na mawazo mbaya kuhusu batu ya Bugo. Lakini kupitia mazungumzo kuhusu masije mbalimbali, mawazo yangu ilishaka badilika pe.
Lakini mutima, mbona kwa nishangaza lakini?
Na nini?
Maana unasema vile vyote juu tu ya kudefendre ba déplacer. Kweli? Mbona shakazana kubasemea sa vile onjo porte parole wabo?
Sikia sasa makonkluzio zako.
Lakini hawezi nishangaza utakosa ai.
Akuvuga nabi Kambale, sikia tu maamuzi yako.
We, endelea kubasemea mama. Niache yangu nimaliza kachupa kikalibakia nyaba kumwanga tena. Niache kabisa. Unabasemesha jikaza kaza.
Aha.
Alo mwalimu. Niko hapa ku bureau yako juu ile document yenye niliacha mu bureau yako, lakini iko sami nakuta hauko. Mulango inafungiwa. Ah, uko mbali. Make nikuchunge tu hapa. Sawa sawa.
Bi Margarita. Heureusement Mungu ananisaidia kukushaenda.
Mzee Kasiksi, nini tena?
Ningekutoshenda, ningekuwa mgeni wa nani?
Kama nilishaenda lakini kuko document yenye nilisahau jana mu bureau ya mwalimu.
C'est vrai.
Njoo yenye niko nachunga hapa kia nipatie hayo.
Ah.
Shida gani tena yenye iko? Jana niliwaza mimi nalaga watu yote pale mkaa ba déplacer tukaongea kila kitu. Nini tena yenye nakuleta hapa sai baba?
Ndiyo, Bi Margarita, sikatali. Lakini banasemaka la nuit porte conseil. Wazo linikuia usiku nikawaza.
Njo wazo gani tena ile mzee Kasiksi?
Niliwaza. Bo, mi niliona hivi Bi Margarita.
Weye.
Eh? Niuzishe tu ile nganda yangu tembeza pombe. Juu nipate gesi ya kujidebrie huku kwetuko huku Bugo Nord.
Amo?
Ndiyo, njo kisi mi niliona.
Mzee Kasiksi.
Presa?
Sasa unanielezea ile projet juu nikupatie shauri au ushapata wa kuuza ile bari yako?
Bon, siyapata hata kuniuzia hayo. Lakini na haiko juu unipatie shauri.
No.
Kisha kuwaza muda mrefu. Ndiyo, juu niliona ile tu njo solution inabakia Bi Margarita. Juu hali yenye iko huku Bugo Nord iko hali ya nguvu sana, surtout kushiba déplacer. Iko nguvu sana.
Ha. Mzee Kasiksi.
Oui.
Manake unataka nipatia commission?
Aushangali mara Bi Margarita. Nilikuwa tu nataka tu kukuambia kama nikipata tu mteja, eh? Unanisaidia tu kuangalia kisi ndafanya ile madokima yangu. Bi Margarita, chef sawa ndio nesia mu vitu ya makomisio lakini hapana maraba.
Mzee Kasiksi. Ilikuwa tu blague ile.
Ah.
Bon, au fait kuujisha ile nganda nayo haiko wazo ya mbaya. Juu buko wanasemaka fimbo yenye mtu iko nayo, nanjo napiganaka nayo.
Si njo vile Bi Margarita.
Lakini mzee Kasiksi, ningekushauria usiujishe kwanza ile nganda.
Ah.
Inaweza kukusaidia kesho. Unaona kama tuko tunajikaza juu ba déplacer wote barudie Bugo Sud. Samwa kesho inaweza kusaidia sana unarudia Bugo Sud.
Bi Margarita. Mbona mimi naona sa vile hakuna hata matumaini ya kurudia kwetu Bugo Sud Bi Margarita?
Jua nini uko nasema vile mzee Kasiksi? Haukumbuki kani laidia ba déplacer wote kama karibuni hapa batarudia manyumba zabo.
Ay.
Serikali ya Bugo kunafanya yote yenye inawezekana juu sécurité irudie Bugo mzima.
Bila kukufuchika Bi Margarita, mie niliwazia tu ulikuwa nasema juu tu ya kututia moyo.
Nibatie moyo jua nini?
Hakika mbele ya Mungu. Hata we peke kama ungali naangalia mzuri, mpaka sai, kundi ya jeshi ya komanda Hodari ingana kontrole kipande ya Bugo Bi Margarita.
Ile haiko shida. Bile binaangalia serikali abikuangali weye.
Sikia sasa mama, na nilisikia hivi bangani najigabulia mashamba yote kule kwetu Bugo. Si kweli mbele ya Mungu. Na njo sasa mimi naogopa paske nikula ile inganda yangu.
Sikia nikwambie mzee Kasix.
Niko naogopa huwa watu.
Vraiment mimi naona saa weye na badeplace ba mingi mushakata kabisa matumaini.
Kweli mbele ya Mungu.
Lakini mimi nakuasure kama ile ahadi nilibapatia mule ndajikaza kulala kulamuka nifikishe mpaka mwisho.
Mungu asaidie.
Ah, pardon kwa nidécrocher mwenyewe na iko nanita sai.
Ah, ongea tu.
Oui, allo? Ah, kisha sasa ndafanya sasa Mungu wangu. Na telefoni nayo yenyewe inakata. Ah. Mungu we. Ngoja kwanza na mimi nipime kumuita kwanza.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.